Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini tunafahamu namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameweka jicho lake la tatu kwa umakini kweli kweli kwenye sekta ya kilimo, kwa maana ya kutaka hii sekta sasa ndio iwe mkombozi wa Mtanzania, kwa sababu tunafahamu zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wako vijijini, wanategemea kilimo, ambao tuko mijini ni wachache sana. Kwa hiyo kuboresha sekta ya kilimo kwa maana nyingine ndio kuboresha uchumi wa Tanzania, ndio kuboresha uchumi wa Watanzania mmoja mmoja. Sasa katika eneo la maboresho kila wakati panakuja na mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri. Sasa stakabadhi ghalani inatakiwa ianze kutumika kwetu. Kakaangu Bango ameelezea hapa faida chache ambazo tunakwenda kuzipata wakati wa utekelezaji wa hili zoezi. Lakini kwa kuwa wengi tulioko humu ndani ni wanunuzi wadogo, wakati na wakubwa, nyinyi wenyewe mnafahamu hasara ambazo mmekuwa mkiziingia kila wakati katika safari za kufanya ununuzi. Dalali huyu kaondoka na hela yako, hapa pameshindwa kuingia fedha, mkulima huyu kaleta kitu ambacho sicho, huyu kachukua ile imefanya, sijui kiongozi huyu kanifanya hivi. Lakini kwa kutumia mfumo huu, fedha yako itakwenda mahala pamoja na itatoka pale itakwenda kwenye cheni za kulipwa wanaotakiwa, lakini mzigo utakaopokea ni mzigo sahihi, mzigo mzuri, mazao yenye afya, lakini yenye ubora kwa ajili ya wewe kwenda kuuza. Tumekuwa tukipata shida ya kuzunguka vijijini huko na magari. Nyakati zingine barabara zingine hazipitiki vizuri, gari zinanasa huko. Hela yote ambayo ungeipata faida inaishia kwenye kumlipa gari ulilokodi ili mzigo ufike. Msimu unaisha, unakukuta umepata hasara. Umekodi gari halina uhakika, limeharibika njiani, limetengenezwa siku 5, oili yote imehamia kwenye mahindi, mahindi akija kisha yote yananuka oili, huwezi kuuza, umekula hasara. Lakini kwa mfumo huu mnunuzi hutoingia chaka hata moja. Utatoa magari yako moja kwa moja mpaka kwenye ghala ambalo limeshakusanywa mzigo. Utakusanya mzigo wako, utatia kwenye gari, utaondoka nao, utakwenda kuuza. Jamani, amuoni kwamba ni jambo zuri hilo? Lakini pia wakulima sasa watapata tija kwa sababu watauza mazao yao katika bei iliyokuwa kubwa. Ninaambiwa mwaka huu bei ya ufuta imepanda mpaka kufikia 3,000 mpaka 4,000 kwa kilo. Lakini pale nyuma watu walinunua ufuta mpaka kilo shilingi 600. Lakini kwa kuwa sasa wafanyabiashara pia sasa hivi tutakwenda sehemu tunakwenda kushindanishana sisi wenyewe kununua ili kuweza kumsaidia mkulima, lakini na sisi pia tuweze kupata faida, inasaidia. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na bei nzuri basi ndio atakayepata kununua zaidi. Mimi nadhani tukikubaliana hapo, kila mtu apate na apate, tutajikuta tumetengeneza taifa zuri sana, lakini tumetengeneza Watanzania ambao kila mmoja atakuwa ana uwezo. Naomba niwahakikishie kuwawezesha wakulima hawa ndio faida yetu sisi, kwa sababu sisi tunahitaji kupata mazao, dunia inahitaji kula hii, na tunajua kabisa kwamba Tanzania ndio sehemu ambako tunatengeneza chakula. Maboresho kwenye sekta ya kilimo ni makubwa sana. Kilimo ambacho tulikuwa tunakijua mwanzoni sio kilimo cha sasa hivi, ni kilimo cha kisasa. Wakulima wanalima kisasa, lakini kuvuna wanavuna kisasa, si ndivyo? Sasa tumeleta mfumo wa stakabadhi ghalani. Maana yake ni kwamba hapa kila kitu kinakwenda kidigitali, hakuna habari ya analog hapa. Yaani kama ni simu hii, ni zile simu watu wa kusini kule wanasema simu za kufyapila, fya fya, yaani sio za kudonda donda, kasimu ka kufyapila unafanya tu, au sio? Maana yake ni mambo laini, mambo teremko, au sio? Sasa ningependa pia sisi wafanyabiashara na sisi pia tuwe wa kidigitali, tuanze kuondokana na ile mifumo ya ki analogi. Mfumo huu tukienda nao vizuri, inawezekana huko mbeleni masuala ya watu kuandika makaratasi kutia kwenye maboksi pia yakaondoka. Tengenezeni utaratibu mzuri TMS, elimu iende maeneo ambayo yanaonekana sio rafiki, yatengenezewe maboresho, yaboreshwe zaidi, ili pafike sehemu wakulima wenyewe waseme sasa sisi tunaondokana na habari ya kuweka kinyesi peke yake, tunaongeza kingine. Lakini wanunuaji waseme tunaondokana na habari ya makaratasi, tunataka digitali.
Hela yangu nataka niione inapotoka hapa mpaka inapofika pale. Fedha ya Tanzania mnayoitoa nyinyi kwa ajili ya kununua mazao, ikienda kuuzwa huko tunachukua fedha za kigeni. Lakini kama mifumo haipo kwenye mstari ulionyooka, hii fedha nyingine hatuioni imekwenda wapi. Si tunataka fedha tuione ikiwa inatoka hapa. Ni ya kibongo, tuione ya kibongo imekwenda Tanzania yetu, imefika pale, imeuzwa. Imetoka dola, tuione ile dola imefanya nini? Imerudi ikiwa fedha, ili serikali inapotaka kufanya matumizi mengineyo ya faida kutoka kwenye sekta ya kilimo, fedha iweze kuonekana.
Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutaja baadhi ya faida za matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala kwenye shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya. Ndugu zangu wakulima, ni kweli kwamba tumeendelea kuwa tukifanya shughuli zetu na kufanya biashara ya mazao yetu, na mazao mengi sasa yamekuwa ni mazao ya biashara. Hata yale yalikuwa yanalimwa kwa ajili ya chakula sasa yamekuwa nayo ni mazao ya biashara. Najua mkoa wa Manyara tunalima sana mahindi, tunalima sana maharage, tunalima mbaazi. Nimepita Mheshimiwa kwenye maeneo mbalimbali, nimeridhishwa kwa kweli na kiwango cha kilimo. Naomba niwapongeze sana wakulima wa hapa Manyara. Sasa niweze kusema kwamba mfumo huu wa stakabadhi za ghala unakuja kuboresha kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Maana kumekuwa kukijitokeza tafsiri nyingi kwamba mfumo unakuja kwa ajili ya kuwaingua watu na kuwaondoa katika utaratibu wa maisha yao ya kawaida. Nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukuhakikishia kwamba matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala mkoa wa Manyara unalenga katika kuhakikisha ya kwamba wadau wote ambao wameendelea kuwa wakifanya shughuli zao kuhusiana na mazao wanafaidika na shughuli zao. Tunayo mifano mingi ambayo tumeiona katika maeneo mbalimbali ambako mfumo wa stakabadhi umefanya kazi na faida yake imeonekana. Wanunuzi, ndugu zangu wanunuzi mliopo hapa, mnaweza kuwa mashahidi. Lengo kubwa la wanunuzi wa mazao ni kuyakuta mazao yakiwa kwenye ubora, lakini yakiwa kwa wingi kwenye mahali pamoja.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.